Mawasiliano mazuri katika biashara huimarisha mhimili bora wa kukua kwa biashara yako. Kama mjasiriamali au mfanyabiashara, ni lazima ujue jinsi ya kuwasiliana na wateja wako kwa sababu huko ndiko uhai wa biashara yako unakopatikana. Mawasiliano ni kitu muhimu sana katika biashara, ndio maana ukitaka kupoteza wateja kuwa na mawasiliano mabovu nao. Mfano, hata kwenye mahusiano ukitaka kuvunja mahusiano yako na mpenzi wako, vunja mawasiliano. Lakini ukitaka kuyajenga, jenga mawasiliano mazuri. Ni sawa hata kwenye biashara, ukitaka kujenga biashara nzuri, jua jinsi ya kuwa na mawasiliano mazuri na wateja wako, kwa sababu mteja anapenda kwenda sehemu ambayo anajua atakuwa ameridhika bila hata kujali bei ya bidhaa au huduma yako. Brian Tracy alishawahi kusema hivi, "Your ability to communicate with others will account 85% of your success in your business and in your life." Akimaanisha kwamba uwezo wako mzuri wa kuwasiliana na watu wengine utakupa asilimia 85 za mafanikio katika biashara yako na maisha yako. Brian Tracy ametuonyesha umuhimu mwingine wa mawasiliano mazuri kwamba sio tu mafanikio ya kwenye biashara lakini hata katika maisha yetu pia. Angalia watu wengi ambao biashara zao hazikui, licha ya kuwa na uwezo wa kusimamia biashara zao, utakuta wanatumia lugha mbovu kwa wateja wao. Yaani hao wanakuwa na lugha nzuri wakisikia mteja anahitaji huduma ya kiwango kikubwa cha pesa, lakini wanasahau kwamba yule mteja aliyekuja na shilingi 1000 kwa siku lakini akaondoka kwa kauli yako mbovu, kumbe tayari atakuwa umeshapoteza au ameshapoteza shilingi hata 360,000 kwa mwaka kutoka kwa mteja huyu ambaye inawezekana kwa mwezi angefanya manunuzi ya shilingi 30,000 kwa lugha yako nzuri. Hii naomba nikueleweshe vizuri kwamba kuna baadhi ya wajasiriamali wafanyabiashara ambao wao huwa na nidhamu kwa wateja wenye fedha kubwa ya kuweza kununua kile ambacho wanakiuza. Lakini unapoona mteja ambaye anakuja katika biashara yake au katika shughuli yake ya kijasiriamali na fedha ndogo, anakuwa hana heshima. Huwa tunasahau kitu kimoja kwamba mteja ambaye anakuja na hela ndogo katika biashara yako anaweza kuwa na mchango mzuri kuliko hata yule mteja ambaye anatumia hela kubwa katika biashara kwa wakati mmoja. Kuna mtu ambaye anaweza kaja na shilingi, tumekupa mfano shilingi 1000 kwa siku, lakini ukipiga mahesabu kama atakuwa anakuja kila siku kwa mwaka unaweza kuongeza zaidi ya shilingi 360,000, kwamba yule atakuwa amekuchangia 360,000 katika biashara yako. Lakini kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaja akafanya manunuzi ya shilingi 30,000 kwa mwezi, labda na katika mwaka akafanya tu manunuzi ya namna hiyo kwa miezi miwili tu na asionekane. Kwa kama amekuchangia labda ni shilingi 60,000 tu kwa mwaka mzima, lakini huyu wa shilingi 1000 kwa mwaka kwa amechangia 360,000. Kwa kumbe huyu ambaye unamuona anakuja na fedha ndogo anaweza kuwa na mchango mkubwa sana katika biashara kuliko hata huyu wa shilingi 30,000 kwa miezi miwili. Na wanasema kwamba mteja hawezi kurudi kwako kwa sababu mawasiliano yako kwake yameshabeba ujumbe mbaya wenye kumdharau na kumuona hana maana kwenye biashara yako. Yaani kwamba unavyotumia lugha mbovu kwa huyu mteja ambaye unakuta kwamba ana fedha ndogo ya kuweza kufanya manunuzi katika biashara yako, huyu mteja hawezi kurudi kwako kwa sababu mawasiliano yako kwake yameshabeba ujumbe mbaya wenye kumdharau na kumuona hana maana kwenye biashara yako. Huwa tunanunua kwa perception. Mteja huwa ananunua kwa perception. Jinsi unavyomchukulia mteja katika biashara yako inamwathiri yeye vile vile kuweza kuchukua biashara yako katika namna tofauti. Utakavyomtreat kwamba hana umuhimu katika biashara kwa sababu ana fedha ndogo, is the same place kwamba hata yeye ataangalia biashara yako katika mtazamo ambao ni mbovu. Lakini unavyomtreat mteja katika perception ambayo ni nzuri ya kumchukulia kwamba ni muhimu katika biashara yako, ndivyo atakavyochukulia biashara yako ni muhimu kwake na kufanya manunuzi mengi katika kile ambacho unakiuza. Ukiangalia Jim Rohn alishokusema kwamba mawasiliano sahihi ni 20% ya unachokijua na 80% jinsi unavyojisikia kwa kile unachokijua. Hivi vyote ndivyo ambavyo mteja huwa anavisoma na kujipatia majibu ya kutokurudi kwenye biashara yako. Chuo kimoja cha teknolojia kinachoitwa Carnegie kilisho kusema kwamba 85% ya mafanikio ya kifedha yatasababishwa na utu wako, uwezo wa kuwasiliana, kufanya makubaliano na kuongoza, lakini cha kushangaza ni 15% tu itasababishwa na elimu ya ufundi. Naomba nirudie hapa kwamba katika chuo hiki cha Carnegie kilisema kwamba 85% ya mafanikio ya kifedha yatasababishwa na utu wako, uwezo wa kuwasiliana, kufanya makubaliano na kuongoza. Lakini asilimia 15 ya mafanikio yako ya kifedha yatasababishwa na elimu ya ufundi. Sasa ni kama ujuzi au ni skills. Lakini ukiangalia katika asilimia 85 mawasiliano hayajakosekana. Ndio maana nakwambia kwamba bado tunaona mawasiliano yanachukua nafasi kubwa sana, sio tu katika biashara zetu, hata katika maisha yetu pia na mihangaiko yetu. Ni vizuri sana kuhakikisha kwamba unachukua maamuzi ya kuhakikisha kwamba mawasiliano katika biashara yako ni kitu muhimu na unatumia vizuri katika biashara yako ili iwe na matokeo mazuri, kwamba kama ni bidhaa au kama ni huduma ambayo unaitoa basi iweze kuuzika vizuri na wale wateja waweze kurudi kadri siku zinavyozidi kwenda. Mawasiliano yanaweza kubadilisha perception ya mteja kwa asilimia kubwa na akawa ni mteja kudumu katika biashara yako. Lakini ukibonoka kwenye mawasiliano, unaweza kufanya yule mteja akakuharibia biashara yako tofauti unavyodhani. Zingatia sana katika mawasiliano yako unavyofanya na mteja wako au katika biashara yako kwa ujumla na wateja wako. Make sure kwamba inakuwa ni mawasiliano ambayo atamfanya mteja aweze kujiona kwamba anaona ni wa thamani katika kile ambacho unafanya wewe mfanyabiashara au mjasiriamali. Somo la siku ya leo limetoka katika kitabu cha Biashara na Ujasiriamali. Kwa wale ambao wamepata bahati ya kusoma kitabu hiki, na imani somo hili halitakuwa ni geni sana kwenu, lakini kwa wewe ambaye inawezekana ndio siku yako ya kwanza kusikiliza somo hili katika kitabu hiki cha Biashara na Ujasiriamali, make sure kama unatafuta kitabu hiki, kinapatikana kwa njia ya soft copy na njia ya hard copy. Make sure kwamba tunawasiliana uweze ukipata na uweze kunufaika na somo hili kwa undani zaidi na masomo mengine ambayo sijakushirikisha kutoka katika kitabu hiki cha Biashara na Ujasiriamali. Kwa wengine ambao wangependa kupata mafunzo zaidi yanayohusiana na mauzo na utafutaji wa masoko katika biashara ambazo wanazifanya, kwa sababu na imani kwa sasa hivi watu wengi wanaanzisha biashara, lakini kile ambacho wanakiuza katika biashara zao kinakosa soko, wanashindwa kukiuza. Tatizo sio kwamba biashara ni mbovu. Tatizo ni kwamba umekosa elimu sahihi ya kujua namna kuweza kuuza kile ambacho unakiuza katika biashara yako. Kwa tuwasiliane kwa namba hizi ambazo unaziona katika posta hii ili niweze kukupa mwongozo wa namna kuweza kusaidia katika biashara ambayo unaifanya, uzidi kuongeza mauzo, lakini vile vile upate soko kwa kile ambacho unakiuza. Karibu sana. Ulikuwa na mimi Coach Lazaro Samwel. Usisahau kuweza kusubscribe katika channel yetu na ushare na watu wengine ili tuzidi kukuza familia na kujifunza zaidi. Mungu akubariki sana.